Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wale wanaokufuatilia kwa sasa wakutambue kama nani na umetoka kanda ya wapi?
Okay, kwa majina naitwa Jafet Maige, ni mwenyekiti wa kanda Dar es Salaam, lakini pia nasoma chuo kinaitwa DMI huko Dar es Salaam. Kwa kirefu chake ni Dar es Salaam Maritime Institute wasiofahamu. Kwa mwaka huu na hudumu kama mwenyekiti wa kanda.
Basi hili ni kongamano la 15 la TMCS kitaifa ambalo limefanyika hapa Mwanza. Ukiangalia Dar es Salaam na Mwanza kuna umbali mrefu zaidi ya kilomita 1000 na je, ni ushawishi wa namna gani mmeutumia kuwaleta washiriki wengi? Washiriki kutoka kanda ya Dar es Salaam mmekuja almost na mabasi 8. Je, ni ushawishi wa namna gani mmeutumia kuwaleta washiriki wengi ukizingatia sasa hivi ni mwisho wa mwaka, pia hali za kiuchumi si nzuri kivile, na washiriki wamekuja kwa wingi na wameitikia kwa namna hii?
Asante. Cha kwanza ni msukumo wa kila mmoja, msukumo ambao kila mwanachama wa TMCS anao kupitia matukio hapo nyuma kabla ya kongamano hili. Lakini msukumo huo pia unatokana na mada za mwaka huu, kwa sababu mada kuu kama tunavyofahamu ni kijana, familia na uumbaji. Tumetumia kama njia mojawapo ya kuleta hamasa kwa vyuo vingi sana. Tumewafikia tukielezea hiyo mada itakuwa na coverage kiasi gani katika maisha ya kijana na vitu ambavyo vitakuwa vimeongezwa au vimeandaliwa na TMCS Taifa kwa ajili ya kijana, ambavyo mojawapo tumesikia leo na vile ambavyo tutatarajia kusikia baadaye kama ujasiriamali na pamoja na vingine ambavyo vitamuongeza kijana kukua kiuchumi.
Basi wito wako ni upi kwa wale ambao hawajafanikiwa kushiriki labda kongamano hili na makongamano mengine yaliyopita?
Wito wangu ni kwa kijana anayesikiliza, kijana anayefuatilia na kijana mwana TMCS au Mkatoliki yote yule aliyeko chuoni. Kongamano la taifa si kongamano la kuacha likupite hivi hivi. Kongamano la taifa ni mkusanyiko mkubwa sana ambao hakuna mtu anayekuja na anatoka bure. Kwa sababu sasa limeshaanza muda mrefu, ni mara ya 15 leo tunafanya kongamano. Basi yule ambaye hajawahi kufika hata mara moja ajaribu basi kusogea karibu, maana tunaamini kijana ambaye kwa kijana anachokisikia kijana mara kwa mara ndicho hicho ambacho kijana anaishi nacho. Anachokipokea kijana mara kwa mara nacho ndo kitu ambacho kijana anakuwa nacho. Kwa na vile vile mtu anaishi kulingana na vile anavyovipokea. Kwa hiyo tukiwaacha vijana wasishiriki mambo ya kidini kama haya, kongamano kama hili na zile mada ambazo zinatolewa hapa na mafundisho yote asije akasikia, basi huyo kuna vitu vingi sana vya kikanisa atakuwa amevikosa. Mbali na hivyo, formation au muundo au majiundo yote ya kijana yanategemea pia na haya masuala ya kiimani. Kwa hiyo majiundo ya kiimani kwa Mkatoliki ni muhimu sana. Semina kama hizi ambazo zinatolewa kwenye kongamano ashiriki na azipate vizuri. Kwa wale ambao bado hawajashiriki hata mara moja, na waasa sana wasogee karibu. Lakini pia kwa TMCS Taifa, kwa TMCS kanda zote wafanye juhudi za kuwasogeza vijana wengi zaidi wasogee kwenye kongamano lijalo la 16. Japo hatujui ni wapi itafanyika, lakini kwa juhudi zote, hata kama ni mbali na hapo ambapo wanatokea watu wengi, lakini kwa juhudi zote vijana wafike, formation iendelee, majiundo yaendelee, na vijana washibishwe kiimani, kiroho na hata kwenye elimu dunia. Asante.
Basi mimi nikushukuru sana na nikupongeze sana mwenyekiti kutoka kanda ya Dar es Salaam, unaupiga mwingi, umefanya mazuri, umetuletea washiriki wengi.
Asante.